Siku moja baada ya Simba Queens kunyakua ubingwa wa ligi ya wanawake Tanzania Bara, leo wametinga bungeni kwa mwaliko maalum wa mwenyekiti wa tawi la Simba Mjengoni, Rashid Shangazi. Allen Sliveri ana undani wa taarifa hiyo.
Mapema asubuhi ya Jumatatu, Simba Queens, mabingwa wa ligi ya wanawake msimu huu, wakiwasili katika viunga vya Bunge huku wakiwa na jezi zilizotawala rangi nyekundu na nyeupe, ikiwa ni siku moja baada ya kunyakua ubingwa wa ligi ya wanawake msimu huu. Wakiwa katika viunga vya Bunge wakapokelewa na kulakiwa na mwenyeji wao ambaye ni mwenyekiti wa tawi la Simba Mjengoni, Rashid Shangazi.
Haya, karibuni sana. Haya. Nafurahi kuwaona pia.
Kocha wa timu hiyo Musa Hassan Mgosi akaeleza hali ya ushindani ilivyokuwa katika msimu wote wa ligi ya wanawake na namna ambavyo msimu huu ulivyokuwa mgumu kwao.
So ushindani kwa maana msimu mwaka jana na msimu huu, kwa sababu mwaka jana pia kuna ushindani, lakini kila siku zinavyozidi kwenda, kwa maana TFF wanaendelea kujipanga ili kuweza kuiweka vizuri ligi ya wanawake, lakini vile vile udhamini wa ligi ya wanawake pia bado yupo, lakini anajitahidi kadri ya uwezo wake kuendesha, lakini pia wanahitajika zaidi ili kuweza kuboresha zaidi kwa upande wa TFF na kupata hizo facility ambazo vilabu vitakao zipate ili kuweza kufanya vizuri. Kwa uchangamfu na ushindani wa ligi mwaka jana na mwaka huu ni tofauti, kwa sababu mwaka huu umekuwa ni ushindani zaidi, kwa maana umeona pia mpaka mechi ya mwisho ya ligi bingwa hajapatikana, kwa maana tumeongoza kwa pointi moja, kwa maana jana tungeweza kutoa draw, Yanga akashinda, angeweza kuwa bingwa. Pia mshindi wa tatu ambaye alicheza na Yanga angeweza kumfunga Yanga, na jana angeweza kushinda, sisi tumepoteza, pia mshindi wa tatu angeweza kuwa bingwa. Kwa hiyo ni ushindani mzuri ambao umeonekana, lakini vile vile naamini kabisa kwa ushindani huu ambao umeishia utakuwa ndo mwendelezo wa ligi ambayo inayokuja, kwa maana sasa ni kazi ya TFF kuangalia sasa changamoto gani ambazo zimejitokeza katika msimu huu waweze kuzirekebisha, lakini vilabu husika pia kuangalia ni changamoto gani ambazo wamekumbana nazo ili kurekebisha kwa mwakani tuwe bora zaidi katika ligi.
Baadhi ya wachezaji wa klabu hiyo wakaeleza ubingwa walioupata umetokana na juhudi zao binafsi na kusema kuwa kwa sasa wanakwenda kujipanga na msimu ujao wa ligi.
Unavyoona, yani morali ipo juu, mashabiki wanajitokeza, wanasapoti na timu pia, kila timu inayokuja uwanjani unaona kweli mechi watu wamejiandaa.
Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Yes, ni mabingwa wapya hao wa ligi kuu ya wanawake nchini Tanzania. Salama Ngale, walistahili Simba Queens.
Wamestahili kwa sababu ile mechi ambayo walicheza, mechi ya marudiano ama mechi ya raundi ya pili na Yanga Princess pale uwanja wa Uhuru, ndio mechi ambayo ilikuwa turning point ya bingwa wa msimu huu ilikuwa wapi, kwa sababu mara baada ya pale Simba akawa anaongoza kwa hiyo alama moja mpaka jana akaenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni ligi ambayo ilikuwa kiushindani zaidi, ligi ambayo ilikuwa haina mwenyewe, na ligi ambayo ilikuwa ina ushindani kila sehemu. Yaani kuanzia eneo la goalkeeper mpaka eneo la kushambulia. Yaani kila mmoja anatafuta nafasi yake. Mimi nataka niingie labda kwenye kikosi bora, nataka niondoke na clean sheet nyingi. Ilikuwa ni ligi ambayo ngumu mno, na ndio maana kama umemsikiliza Musa Hassan Mgosi ama ulimtazama kacha anazungumza pale, miongoni mwa vitu ambavyo alivitake note kwamba mechi ya mwisho imeenda kwa bingwa ni nani, lakini pia namna ya maandalizi ya ligi nzima ilivyokuwa, changamoto ambazo wamezipata, wamestahili kuwa mabingwa. Ukiangalia kwenye kikosi cha Simba, wana rundo wa wachezaji ambao wamekuwa kigeni na aina ya wachezaji ambao wameufanya wameweza kuwasaidia. Kwa hiyo kurejea kwa mtu kama Joel na Asha Jafari, Asha alifunga goli la ushindi jana, maana yake asingekuwepo kwa pengine shughuli isingekuwepo. Kwa hiyo ni ubingwa ambao wamestahili, japokuwa ni ubingwa wa jasho, damu na uchungu ndani yake.
Tathmini yako ukiwa ni msimu wa pili mfululizo wa ligi ya wanawake, tunakuelekea ni kuzuri ama Wa tano.
msimu wa tano? Msimu wa tano Simba akichukua ubingwa mara mbili, lakini pia JKT akichukua mara mbili na Mlandizi akichukua mara moja. Tunaelekea kuzuri, kuzuri kwa sababu kila msimu mambo yanabadilika, kwa sababu msimu uliopita Simba anachukua ubingwa akiwa na takriban mechi mbili mkononi, anatangaza ubingwa, lakini jana mechi ya mwisho imeenda kwa ubingwa. Changamoto ya kwanza ama tofauti ya kwanza, lakini pia hata kwenye ile orodha ya wale wafungaji, achana na kuumia kwa Fatuma Mustafa, lakini mtazame Opa Clement, idadi ya magoli na gap ambayo lilikuwepo, lakini toka sehemu ya Opa njoo kwa kina Stumai, labda kina Hasnat Ubamba, kina Jamila Rajabu, unaona kuna gap kubwa sana la, ama hakuna gap kubwa sana la magoli ambayo wamefungwa. Kwa hiyo ni namna ambavyo timu nyingi zimejipanga. Eneo la ulinzi, Simba anachukua ubingwa akiwa amefungwa magoli 8, Yanga amefungwa magoli 6. Yaani inakupa changamoto kwamba kila msimu mambo yanabadilika. Kwa hiyo pengine tulipokuwepo sasa hivi ni hatua kubwa zile ambazo tunapiga.
Afrika Mashariki na Kati hapa. Uganda juzi wametoka kumpata bingwa Red Doves kwa kucheza ni kundi huku kundi huku, afu unaenda kumpata bingwa kwenye mechi moja.
Sehemu moja.
Lakini Tanzania timu inasafiri kutoka nyumbani kwenda away, Yani hivyo.
Nyumbani na away.
Kwa hiyo ni ligi ambayo inaonekana kuwa na mafanikio na pengine baada ya miaka miwili mitatu changamoto ambazo zinazungumzwa sasa hivi kuhusiana na masuala ya udhamini pengine inaweza kaa ni kile ambacho kimesikilizwa na watu wakaendelea kufurahia ligi.